Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzuia hasira, alafu inda maqdarati, kuweza kuzuia hasira wakati ambapo unaweza kuzitekeleza. Inahadithiwa na Mama Aisha, siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika moja ya nyumba za wakeze akiitwa Zainab binti Jahsh. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika huko akawa amekunywa asali kwa mke wake Bi Zainab. Anaeleza Mama Aisha anasema, fatawata'tu ana wa Hafsa, tukawa tumepanga njama mimi na Bi Hafsa kwamba pindi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuwa amerejea kutoka huko, basi tuseme kuwa amekula vitunguu vinavyotoa harufu, akalta almaghafira, kwamba amekula vitunguu vyenye kutoa harufu. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amerejea kutoka huko akafika katika nyumba ya Mama Aisha, kama Mama Aisha vile ambavyo alivyokuwa amepanga na Bi Hafsa, basi akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni ajidu minka rihil maghafira, kwamba hakika mimi nasikia harufu ya vitunguu vinanuka, vinatoa harufu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana sharibtu al-asala inda Zainab, kwamba mimi nilikunywa asali nilipopita kwa Bi Zainab, kwa hiyo mimi sijala vitunguu. Yakaendelea mazungumzo yale, ikaonekana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshindwa kwa hoja. Ndipo pale pale Mtume akasema, ikiwa kwamba nyie mnasema mimi nimekula vitunguu na hali ya kuwa mimi nimekunywa asali, basi sito lan auda, sitorudia tena, sitokunywa ile asali. Akawa ameapa kwamba hatoinywa ile asali, hatoirudia tena kuinywa. Ndipo pale pale ikatelemka aya, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwamba ewe mtume, ni kwa nini unaharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia, tena tabtaghi mardata azwajika, kwa kutafuta radhi za wakezo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya inaendelea mbele, anasema wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Mama Aisha baada ya kuwa ameshashushiwa wahi, alimuita na akawa amemsema. Kisha Mama Aisha akawa amekwenda kwa Bi Hafsa kwenda kumwambia, bwana, ule mpango wetu, ule dili letu tuliokuwa tumelipanga, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam keshajua sasa, tumeshaibika hivyo tena tunafanyeje? Kwa hivyo aya mbele nasema falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arafa ba'dahu a'rada an ba'd. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ameshajua sasa kwamba hawa kumbe ni njama walipanga, kumbe wale walisema uongo, basi aliwaita, kisha arafa ba'dahu fa a'rada an ba'd, aliwasema baadhi, alafu kisha baadhi akawa amewaachia, hakuwasema sana, yani hakumaliza hasira zake. Wewe mtazamaji unamtizama hivi sasa, ikiwa wewe ni bosi pale ofisini unapofanya kazi, ama wewe ni baba katika familia, inawezekana mwanao amekukosea nyumbani, huwa unachukua maamuzi gani? Huwa una react vipi pindi pale unapokuwa na hasira? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye arafa ba'dahu wa a'rada an ba'dhi, aliwasema baadhi alafu kisha baadhi akawaachia wao wenyewe, hakumaliza hasira zake zote kwa wakeze. Kwa hivyo sisi napasa tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata tukiwa na hasira vipi, tunatakiwa tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo role model wetu katika dini yetu hii ya Uislamu. Pia Bwana Mtume katika sehemu nyingine anasema, man kadhama ghaidan, yeyote yule mwenye kuweza kuzuia hasira zake na hali ya kuwa zile hasira anaweza kuzitekeleza, yaani yule mtu aliyemuudhi anamudu, anaweza kumfanya chochote, ima kwa uwezo wa kifedha, kwa nguvu, kwa cheo alichonacho, kisha akajizuia, mtu huyo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuita mbele ya halaiki ya watu, kisha atamchaguza au atamwambia achague katika wale mahuru la aini amtakaye. Kwa hivyo malipo ni makubwa kwa yule mwenye kuweza kuzuia hasira zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri.